Ili kipato kitachotokea hapo wachangie, iwe ni sehemu kama kuchangia kulipa deni. Mashabiki waamua kulichukua jambo wao wenyewe.
Haya ni maamuzi yao, wala hakuna shida. Ila mimi nachoweza kukijaji ni kimoja tu. Kile ambacho CAF amesema basi ndio nimetoa maoni yangu. Lakini kwa hilo ambao wamelifanya ni wao. Kikubwa sisi CAF tunataka milioni 96. Hiyo changishaneni, sisi CAF tunataka milioni 96. Mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe, mtajua mnaipataje. Lakini sisi CAF tunataka hela yetu. Na tusimuone mtu aita pua yake Benjamin Mkapa. Ndio kilichotokea haya.
Pengine labda Ambokile, watu wanatamani kufahamu kama Simba watashindwa kulipa hii pesa, pengine adhabu inaweza ikawa kubwa zaidi hapo.
Haya inategemea na CAF anakwenda kuamua nini. Lakini kwanza tusubiri tuone kwamba je, wameshalipa. Kama wakishalipa basi naamini kabisa maelekezo mengine yatakuja.
Ina maana kama wakishindwa naweza kaongezewa adhabu zaidi.
Inategemea. Ni swala la CAF wao kuweza kuamua. Sijajua kanuni zao tunasemaje katika hilo. Ila kikubwa atakuwa kutulipa pesa zetu sisi CAF.
Maokoto.
Inabidi sisi CAF tunataka hela. Nataka hela, wewe fanya ujinga tu.
Tuangazie upande wa Young Africans, wana mchezo muhimu sana Jumamosi, mchezo wa maamuzi dhidi ya MC Alger. Kama Young Africans atashinda, huyo kafuzu robo finali. Kama atafungwa, safari yake itakuwa imeishia hapa. Tuangazie huu mchezo, umuhimu wake kwa ujumla.
Umuhimu wa huu mchezo ni kwamba kwa Young Africans kushinda kwake ndo kwenda kwake robo finali ya ligi ya mabingwa, na litakuwa jambo bora sana kwa Young Africans kuweza kufuzu mara mbili mfululizo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kizazi hiki ambacho kinawaona kina Pacome na wengine. Lakini pia itakuwa ni aibu kubwa sana kuona kizazi hiki kisione timu yao inafuzu katika hatua ya robo finali. Ninachoweza kukisema kulingana na ubora wa wale jamaa, uwezo wao mkubwa zaidi wa kuweza kupress kwa asilimia kubwa. Maana yake nini? Young Africans inatakiwa kuwa na umakini mkubwa zaidi wa kuweza kupunguza makosa na kuwa na nidhamu ya kuheshimu MC Alger ambayo inakuja kwa kutaka sare tu kwao inatosha. Sasa Young Africans inatakiwa kushinda na sio sare. Maana yake hapa inabidi kuongeza juhudi mara mbili zaidi kama vile ambavyo imecheza dhidi ya TP Mazembe. Maana yake nguvu ile inabidi ikaongezeke zaidi. Lakini vinginevyo itakuwa ni msiba mkubwa sana. Na kama ikitokea Young Africans imeondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa, manake tutakuwa tumekosa mwakilishi katika mashindano makubwa barani Afrika. Ukiondoa haya mashindano ya kombe la shirikisho, mapambano ya utangulizi, lakini ligi ya mabingwa barani Afrika ndio mashindano makubwa barani Afrika. Yes. Yeah, ndio mashindano makubwa barani Afrika. Kwani hujui? Mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika si ligi ya mabingwa. Sasa kama Yanga ikiondoka, maana hata utamu wa kushuhudia mashindano mengine unapotea. Yes, natamani kuona timu zote zikienda mbili. Yes.
Ambokile, pengine ubora ambao wanao Young Africans kwa sasa hivi, unaiona Young Africans wakiweza kufanya hicho ambacho wengi wanatarajia kukifanya, kushinda mechi na kufuzu hatua robo finali?
Yeah, naona ni jambo la kawaida kabisa kwa Young Africans kwa sababu sio mara ya kwanza waliweza kufanya hilo msimu uliopita kwa kiwango bora kabisa dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo kikubwa ni kuamka siku, kuwa na siku nzuri kazini. Yanga hii sio timu ya kuikatia tamaa, kwa maana kwamba kwenye mechi ya nyumbani iweze kutolewa na kikosi cha MC Alger. Hapana, kwangu mimi kama chuma cha Mjerumani naona kabisa sio timu ya kuikatia tamaa. Ninaona kabisa Young Africans labda ichague maisha ya kuweza kutufedhesha Watanzania wote kwa ujumla, lakini mpaka dakika naona kabisa kwamba ina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya vizuri katika huu mchezo. Yes.
Staili ya uchezaji ya hawa MC Alger wengi wanaifananisha na ile Al Hilal iliyokuja hapa Dar es Salaam ikiwa inatafuta alama tatu. Umezungumzia swala la pressing. Unafikiri mwalimu afanye kitu gani kuhakikisha kwamba cha kwanza wanapata matokeo, lakini kama watapata matokeo mapema waweze kulinda matokeo yao?
Slogani ama staili ya Waarabu kucheza siku zote ni spidi zaidi na kufanya pressing sana kama wanahitaji kitu. Ndio maana nasema moja kati ya vitu ambacho benchi la ufundi la Young Africans linatakiwa kufanya kwenye mechi hiyo, cha kwanza ni kuwafanya wachezaji wawe na utulivu kazini, lakini jambo la pili ni kuwa na nidhamu ya kuweza kukutana na MC Alger na kupunguza makosa. Young Africans inaweza kushinda hata goli hata zaidi ya tatu, lakini imepungua 3-2 kawaida hapa Benjamin Mkapa. Waje jamaa waenda wakatunguka. Kama Yanga ikiwa ina siku nzuri kazini, kama Yanga itakuwa inajua kutumia nafasi kwa wale MC Alger nilivyoona mimi, hata goli tatu anafungwa. Hata goli tatu anafungwa. Labda Yanga iamue tu.
Chuma cha Mjerumani.
Yaani Yanga kushinda goli 3 kwenye game ya Jumamosi inawezekana. Labda iamue kunifedhesha chuma cha Mjerumani.
Labda Yanga waamue wenyewe.
Lakini naona labda Yanga iamue kunitia aibu na kunifedhesha nchi nzima. Lakini naona kabisa kwamba Young Africans hii kuwafunga wale Waarabu inawezekana vizuri sana, hata goli 3-2 kawaida. Ni wao pengine waamue kwamba sisi hatutaki kufuzu. Lakini kwa uwanja wa Benjamin Mkapa pale sio rahisi kuweza kutoka wale Waarabu. Amini ninachokwambia.
Kwa namna ambavyo unauangalia uongozi, unahisi Young Africans wanaweza kafanya ajizi kweli kutokufuzu chuma?
Hapana, naona ni ngumu sana. Ni uhakika mkubwa sana kwa Young Africans kuweza kufuzu. Ni uhakika mkubwa sana, yes.
Unawapa asilimia ngapi?
Na hapa 70% ya kuweza kushinda. Na hapa MC Alger.
Chuma.
Yes.
Bwana,
Na hapa asilimia kubwa sana Young Africans kushinda. Kwa sababu Yanga ikiondoka kwenye mashindano haya shit, tunaangalia mashindano gani?
ni kuache.
Yaani Yanga inatolewa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua hii. Tunaangalia mashindano gani? Kombe la shirikisho. Haya mapambano ya utangulizi haiwezekani. Yes.
Ladha inakuwa imeisha.
Inapotea kabisa sheke. Futu hamna kitu.
Inaitwa
Mimi ninachokuambia, yani Yanga ndio ligi ya mabingwa. Kuna mashindano mengine hapo? Hakuna. Hakuna mashindano mengine.
kwa kuangalia shirikisho ni kama unaangalia
Maanake kama mashindano kweli yapo ya shirikisho, maanake hawana watu wakilisha wakachukua ubingwa wafike finali.
au afike finali kama alivyofanya Young Africans.
Wafike finali. Kama alivyofanya Young Africans.
Hapo kidogo
Maanake kututhibitisha kweli ni mashindano. Simba kututhibitisha kweli inashiriki mashindano, ifike finali kama Young Africans kombe la shirikisho.
mashindano.
Lakini vinginevyo, mapambano ya utangulizi hamna kitu.
Hii Simba ambayo ya goli moja tusubirie sare, goli moja sare. Unaona kweli ikifika huko ambako kile unasema?
Inawezekana kama ukijipanga. Unajua Simba mbali na kwamba wanavyocheza, niwe unaweza ukawakatia tamaa fulani hivi, si ndio? Yaani kama mtu ambaye ana kifafa, unakutana naye mwenge kumbe mzima, unashangaa bwana kafika Lugalo kafariki. Unanipata vizuri? Yaani ndivyo ambavyo ilivyo Simba Sports Club. Yaani unataka kama mtu anadegedega au ana kifafa, mnasalimiana fresh, si ndio? Wewe unatoka Afrikana, unaenda Mwenge, mmepishana mtu pale, si ndio? Fresh fresh. Bwana jamaa kafika Mbezi shule kazima. Ndio ilivyo Simba Sports Club. Yaani utakuchukulia simple hivyo, wala kupasua. Unalipata vizuri. Kwa hiyo ni timu haitabiriki yani ilivyo ilivyo. Yaani sema ambao hautegemea umefanya jambo.
Sema mbona tegemea.
Yaani sema mbona yani ndio ilivyo Simba Sports Club. Wengi walikatia tamaa kwamba hii timu ikaenda Tunis inakwenda kufungwa, si ndio? Lakini jaribu kuangalia nidhamu ya kocha Fadlu Davids ni kwamba anapokwenda away, si ndio? Anakuwa na nidhamu kubwa zaidi. Angalia hata selection yake ya kikosi. Unaona kabisa namna ambavyo alivyomsoma mpinzani. Unaona kabisa ni kocha wa kiwango fulani. Ninachoweza kukisema ni kwamba kuna wakati kocha anaweza akawa yuko bora kimbinu, bora kiufundi na ana uwezo mzuri wa kumsoma mpinzani. Lakini yale mambo yake bora aliyokuwa nayo akipeleka kwa wachezaji, wachezaji wana ubora wa kuyapokea na kwenda kuyatekeleza. Mfano, mechi ya Young Africa, mechi ya Simba na Constantine, alingana discipline nzuri sana na mbinu moja nzuri sana, lakini ubora ukaenda kuamua kwenye ile game kule Algeria. Wakaja akaruhusu magoli ya chapu ya haraka haraka mengi ya kizembe. Kwa nini? Lakini discipline ambayo alianza nayo ilikuwa nzuri. Ubora ulikwenda kungamua. Si ndio? Yaani ukishaona kwamba yani kuna ubora ambao Simba sehemu fulani una misi, ndio yake na Che Fondoh Malone unayoyaona haya. Yaani beki anaongoza kwa assist kwake kuliko kufunga kwa mpinzani. Uone kama msiba. Asalamu alaykum.
Nashukuru sana.
Pamoja mwanangu, pamoja.